Vifungo na mipaka ya ndani ya familia.
Amen.
Kuna baadhi ya familia zimefungwa na kifungo cha magonjwa.
Ndiyo. Kabisa.
Na kifungo cha nini?
Cha magonjwa.
Cha magonjwa.
Amen.
Familia nzima hawajawahi kupitisha mwaka bila kwenda kwenye msiba.
Ndiyo.
Na nanielewa, sema amina.
Amina.
Kuna baadhi ya kifungo cha familia mtu amefungiwa kwamba wewe hautamiliki zaidi ya 100,000.
Ndiyo. Kabisa.
Yaani kuna mtu amewekewa mipaka.
Ndiyo.
Saizi ya pesa ya mwisho kushika ni 100,000.
Amen.
Akishika milioni akili inaweuka.
Kabisa kabisa.
Akili na nini?
Inaweuka.
Unajikuta ameenda kununua vitu ambavyo ndani vipo. Afa akirudi, jamani mbona hivi ninavyo?
Jamani.
Ile hela ikiisha ndo akili timamu inarudi.
Ndiyo.
Mwangalie jirani yako, muulize ukipata hela unakuaje?
Ukipata hela inakuaje jirani?
Amuulize tukipata hela unakuaje?
Ukipata hela unakuaje?
Haui chizi?
Haui chizi?
Unakuwa timamu kweli?
Eti.
Ndio wale wa baba akipata hela, akimwangalia mke wake hivi, anaanza kumtoa kasoro, mbona huyu mwana makunyanzi?
Ndio. Ndio. Amen.
Mbona kabonyea hapa?
Eti.
Awe. Huyo
Afai.
haendani na mimi.
Amen.
Hela imempanda kichwani.
Ndio.
Kwa sababu familia yake amewekewa mipaka.
Hey. Kabisa.
Haruhusiwi kumiliki fedha nyingi.
Ndio.
Sasa yeye kazipata nyingi, zinamharibu akili.
Hey. Kabisa kabisa.
Nani ananielewa?
Kabisa. Amina.
Nani ananielewa?
Amina.
Unanielewa vizuri eh?
Amen.
Lakini hela zikiisha, ni mtiifu na ana mapenzi mazuri sana.
Ndio. Kabisa.
Dear baby.
Yes.
Sweetheart, mama watoto wangu.
Yes.
Nakupenda kuliko ninavyoipenda akili yangu.
Kabisa kabisa.
Yani,
Amen.
sema amina.
Amina.
Lakini akipata pesa tayari anaweuka akili.
Ndio. Kabisa.
Kuna vijana wametwistiwa, wamewekewa mipaka.
Hey. Yes.
Haruhusiwi kupata pesa.
Kabisa.
Akipata pesa inamsukuma kwenye ulevi.
Ndio.
Mpaka alewe, ile hela ikiisha, kesho amerudi nyumbani.
Hey. Amen.
Kuna wababa hawaruhusiwi kuwa na pesa.
Kabisa.
Anafanya kazi, akishika, akilipwa mshahara, ile mshahara ukiingia pa, anaenda kilabuni.
Ehe. Ndio. Wote.
Ukiisha ndo anarudi, mke wangu nisamehe.
Amen.
Mke wangu nisamehe. Na wewe ulivyo mwingi wa rehema, mvumilia matatizo.
Ndio.
Mvumilia matatizo.
Ndio.
Ndio wewe Mungu amenipa, nifanyaje sasa?
Amen.
Mtoto akiingia mkono atukati.
Kabisa.
Njoo dia. Dia yupi?
Yes.
Dia yupi?
Eti.
Mbona akipata hela anaenda kwenye lidia lake?
Amen.
Dia yupi?
Eti.
Mbona akiwa na hela na kuona wewe una magaga usoni? Dia yupi?
Eti.
Mungu aondoe ile mipaka kwa jina la Yesu.
Amina.
Mungu aondoe ile mipaka kwa jina la Yesu.
Amina.
Kuna mtu hajanielewa ananishangaa.
Ndio.
Kuna familia amewekewa mipaka, hawaruhusiwi kujenga.
Ndio. Kabisa.
Akijitahidi ananunua kiwanja, anakitelekeza pale.
Ndio. Kabisa.
Haruhusiwi kujenga.
Yes.
Haruhusiwi kumiliki nyumba. Kila anapotaka kujenga, mzimu wa babu unakuja.
Ndio. Ehe.
Mimi sikujenga, wewe ujenge nani?
Hapo.
Hela nenda kamwagilie moyo.
Amen.
Anamwagilia moyo, hela inaisha.
Yote.
Sema tena amina.
Amina.
Anamwagilia moyo, hela ina nini?
Inaisha.
Anasema ngoja niweke hela ninunue gari.
Ehe.
Linakuja limzimu la mama.
Hey.
Ununue gari ili utuchambe sisi.
Ehe.
Si tulinunua gari?
Hapana.
Hauna miguu wewe?
Ipo.
Hauna miguu wewe?
Ipo.
Tembea kwa miguu, hamna kununua gari.
Kabisa.
Leo nimekuja niavunje kwa jina la Yesu.
Amina.
Inua mikono yako, sema kila ukuta.
Kila ukuta.
Sijasikia, sema kila ukuta.
Kila ukuta uliokamata maisha yangu, niachie Kwa jina la Yesu.
uliokamata maisha yangu, sema niachie kwa jina la Yesu.
Sindikiza na makofi na vigaragara kabisa. Yes.
Kuna mtu ameanza kunielewa?
Amen.
Kuna mtu ameanza kunielewa?
Amina.
Kuna familia zimewekewa mipaka ya kielimu.
Ndio.
Hawaruhusiwi kufika form 4.
Kabisa.
Sema tena amina.
Amina.
Unashangaa mwingine ikifika form 3 anampiga mwalimu.
Ndio.
Anafukuzwa.
Amen.
Mwingine bado miezi miwili aingie kwenye mtihani, anapachikwa mimba.
Ndio.
Amefeli.
Yes.
Mwingine siku ya mtihani anaumwa. Kwa sababu gani? Kuna maroho hayataki familia isome.
Yapo. Yes.
Mipaka.
Kabisa.
Mipaka.
Mipaka.
Usiangalie hivi.
Ndio.
Usijiangalie hapa ulipo. Acha kunyoshea watu mikono.
Kabisa.
Wachawi wananiroga. Iangalie familia yako imefungwa na nini.
Hapo.
Sema tena amina.
Amina.
Kabla ya kusema mtaa huu wachawi, angalia familia yako.
Ndio. Yes.
Mtikise jirani vizuri, mwambie nyie kwenu mna nini?
Nyie kwenu mna nini jirani?
Sema tena amina.
Amina.
Kuna familia kuanzia binti amezaliwa mpaka sasa hivi ni mama ana watoto watatu au wanne, Hajawahi shuhudiaga harusi kwao.
kabisa Ndio.
Ila anasikiaga mtoto wa mjomba Kazalishwa bwana.
Ndio. Amen.
Na yule naye Kesho akika bwana shangazi yako fulani ana mimba nyingine.
Ndio.
Kazalia tena nyumbani.
Nyumbani.
Mtoto wa kwanza nyumbani.
Ndio.
Wa pili nyumbani. Wa tatu nyumbani. Atajaza vile vyumba vyote peke yake.
Kabisa.
Usimsikitikie.
Yes.
Ingia kwenye maombi, pindua ile roho mbaya.
Kabisa.
Sema tena amina.
Amina.
Usione kama ni sawa.
Acha.
Piga ile roho mbaya iondoke.
Yes.
Yupo ananielewa? Sema amina.
Amina.
Usifurahi kijana wako ameingia kwenye ulevi.
Yes.
Geuka, angalia madhara ya ulevi.
Geuka.
Akipata 20,000 anaenda kuimaliza kwenye ulevi.
Yote.
Kesho akatafute tena.
Amen.
Maendeleo yako wapi?
Yako wapi?
Ile 20,000 aliyoenda kuinywa, angeitunza isingemsaidia.
Ndio. Ingemsaidia.
Nani ameanza kunielewa? Sema amina.
Amina.
Kitabu cha Zaburi 18 mstari wa 29, hebu soma hapo.
Zaburi 18 mstari wa 19.
29.
29.
Ndio.
Roho Mtakatifu atusaidie kulielewa neno.
Amina, amina.
Neno la Bwana linasema, maana kwa msaada wako
Ndio. Maana kwa msaada wako nalifuatia jeshi, kwa msaada wa Mungu wangu Naruka ukuta.
nafuatia jeshi, kwa msaada wa Mungu wangu naruka ukuta. Yeah.
Nani amesikia neno ukuta aseme amina?
Amina.
Nani aseme amina?
Amina.
Hivi kwenye ukuta huu mimi nikienda naweza nikapita hapa, pana njia?
Hapana.
Kwa nini? Kwa sababu huu ndio mpaka, ni kizuizi Na wewe uendelei, kuna ukuta mahali umejengeka.
kabisa.
Hebu inua mikono, sema kwa msaada wa Mungu ninaruka ukuta walioniwekea wachawi wa upande wa mama.
Msaada wa Mungu Naruka ukuta walioniwekea
Sema kwa msaada wa Yesu naruka ukuta walioweka wachawi wa upande wa baba. Sema kila ukuta bomoka kwa jina la Yesu.
Kila ukuta bomoka Kwa jina la Yesu. Sindikiza na makofi na vigelegele kwa Bwana. Yes.
Daudi anasema kwa msaada wa Mungu ninalifuatia jeshi.
Ndio. Ndio. Yes.
Jeshi linaloongelewa hapa inawezekana jeshi la magonjwa, Mapepo yanayoleta magonjwa leo tunayafuata, yanaachia kwa jina la Yesu.
Kabisa. Leo, leo.
Mapepo yanayoleta umaskini yanaachia kwa jina la Yesu.
Kabisa.
Yanayoleta laana yanaachia kwa jina la Yesu.
Ndio. Kabisa.
Inua mikono, sema Bwana Yesu, naomba nipe nguvu, nilifuate jeshi la wachawi, nilifuate jeshi la laana, nilifuate jeshi la magonjwa.
Bwana Yesu, naomba nipe nguvu, nilifuate jeshi la wachawi, nilifuate jeshi la laana, nilifuate jeshi la magonjwa.
Kuanzia leo lile jeshi linateketea kwa damu ya Yesu.
Kuanzia leo, lile jeshi linateketea Damu ya Yesu.
Chapa na makofi mazuri kabisa.
Amina. Yes.
Ukuta usipokuwa na nguvu ya kuruka ukuta, sema amina.
Ndio. Amina.
Usipokuwa na nguvu ya kuruka ukuta, ukuta unaozungumziwa ni maroho ya ndani ya familia.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Maroho ya ndani ya nini?
Familia.
Ya familia.
Amen.
Wote wanaishi maisha yanayofanana.
Yes.
Wamejengewa ukuta hapa.
Ukuta.
Wamejengewa nini?
Ukuta.
Ukuta.
Yes.
Ukimwangalia kakaako na wewe hamtofautiani.
Ndio. Kabisa.
Aya, huyo kakaako mbali.
Amen.
Ukimwangalia uliyemwacha kijijini huko Samvulacholi, labda kule Mpwapwa ndani ndani, na wewe wa mjini, mnatofautiana rangi tu, kwamba wa mjini kidogo ana karangi kazuri, nani ana karangi soft kidogo, kwa sababu ya joto ana karangi vizuri.
Ndio. Ndio. Hey. Amen. Ndio.
Yule wa kijijini ni mweusi. Huo ndio tofauti.
Yes. Kabisa.
Lakini maisha ni yale yale.
Yale yale.
Maisha ni yale yale.
Kabisa.
Yesu awasaidie watoe hapa kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Yesu awasaidie watoe hapo kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Ongeza makofi mazuri kabisa.
Amina.
Kuna mtu ameanza kunielewa, sema amina.
Amina.
Kuna mtu ameanza kunielewa, sema amina.
Amina.
Kwa hiyo unapokuja kuingia kwenye maombi, lazima ujue kuna maukuta ambayo yamekamata familia za watu, Yamekamata maisha ya watu.
Ndio. Kabisa. Kabisa.
Unatakiwa uyavunje yale maukuta.
Yes.
Bila kufanya hivyo, utakuwa msindikizaji.
Hey. Kabisa kabisa.
Utakuwa msindikizaji.
Ni kweli.
Pesa unashika lakini hazikai.
Yes.
Ukijipigia hesabu pesa uliyoshika wiki nzima, alafu kaizidisha mara 30, wewe ni tajiri sana.
Ndio. Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Wewe Ni tajiri sana.
ni tajiri. Amen.
Yaani ukipiga hesabu Jumatatu ulishika shilingi ngapi?
Ndio.
Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi mpaka Jumapili.
Ndio.
Alafu kazidisha mwezi mzima.
Ndio.
Wewe ni mwajiriwa wa benki kabisa.
Amen.
Lakini kwa sababu una maroho ya mpaka.
Ndio.
Maroho ya nini?
Ya mpaka.
Muda mwingine haya maroho yanakufanya unajisahau. Umetumia mswaki ushaisha, mswaki umekaa hivi kama vile nani fagio la chooni. Bado unaendelea kublashia ule ule nani mswaki.
Ndio.
Na mswaki umekaa hivi.
Hivyo hivyo.
Inabidi sasa ule mswaki upigie kwa timing, ukipiga huku unageuza unakuja unapigia na huku.
Upande upande.
Na mswaki ni shilingi 500 tu. Umeshindwa kununua.
Eti.
Akienda dukani anakuambia mswaki ni mgumu sana huo.
Amen.
Unadumu. Nani amekwambia vinadumu? Kwani wewe?
eti Amen.
Viwandani wangekuwa najua vinavyodumu, si wangetengeneza kimoja wasitengeneze vingine tena.
Kabisa kabisa.
Acheni hizo tabia.
Yes.
Acheni hizo tabia.
Kabisa.
Acheni hizo tabia.
Kabisa.
Umeshajifunika mashuka mpaka yamekuwa yana rangi ya dona na yalikuwa meupe. Sibadilisha.
Kabisa.
Hivyo je, muda mwingine unaota ndoto mbaya ni kwa sababu mshuka uliojifunika ni kama limshuka la bibi.
ndio yes, Kabisa. Yes.
Jifunzeni kubadilika.
Kabisa kabisa kabisa.
Jifunzeni kunini?
Kubadilika.
Jifunzeni kubadilika.
Sema tupone baba.
Yaani we godoro unalotumia ulizalia mtoto wa kwanza pale akalikojolea, akalinyea, akali hapo hapo ikaisha, Ukazaa mtoto wa pili pale pale na yeye akalipasha joto, akalikojolea, akalinyea, hapo hapo Umezaa watatu, na yeye amelikojolea hilo hilo na wanne, na mtoto wa nne naye amelifanyia hivyo hivyo, na bado umeacha kuzaa sasa hivi, bado naona aliendeleza lile lile unalala juu ya mikojo ya watoto pale pale alafu unataka ufanikiwe wakati unanuka mikojo ya watoto.
ndio lile lile, ndio, ndio, hapo hapo ndio. pale pale, ndio, ndio, hapo hapo. watatu, vile vile, ndio, lile lile, pale pale, Eti sindikiza na vigelegele kwa Bwana. Yes. Hata kama ni ngumu imezee hivyo hivyo tu. Yes.
Neema ya kwanza ambayo Mungu alimpa mtu ni neema ya kujitegemea.
ndio Amen.
Sema amina.
Amina.
Na hapa naomba unisikilize vizuri.
Ndio.
Katika maisha yako, muombe sana Mungu akupe nguvu ya kujitegemea mwenyewe.
ndio, ndio, Yes.
Kuyaendesha maisha yako.
Amen.
Usitegemee mtu mwingine ndio wewe usurvive.
Hapana.
Narudia tena ambaye hajanisikia.
Amen.
Katika maombi mazuri ya kuomba, muombe Mungu akupe uwezo wa kujitegemea mwenyewe.
ndio, Yes.
Biblia imeongea kwenye kitabu cha Yeremia.
Ndio.
Amelaaniwa mtu ule anayemtegemea nani?
Mwanadamu.
Ukishaanza kutegemea ili ule, lazima fulani akupe ndo wewe ule.
Ndio.
Unaishi kwenye laana.
Kabisa kabisa.
Unaishi kwenye laana.
Kabisa.
Unaishi kwenye laana.
Kabisa.
Unaishi kwenye laana.
Yes.
Yaani ukishaanza kutegemea, mimi bila fulani maisha yangu hayatembei.
hey, Ndio.
Upo kwenye kivuli cha laana.
Kabisa kabisa.
Na hii laana ni mbaya.
Yes.
Maandiko anasema amelaaniwa mtu anayemtegemea mwanadamu.
Ndio.
Maana atakuwa kama fukara nyikani, asiyejua wakati wa kujiliwa kwake.
ndio, Yes.
Mtu huyo hata mema yakiwa mbele yake hayaoni.
ndio
Kwa nini? Anaishi kwenye kivuli cha laana.
Amen.
Mguse jirani, mwambie wewe ni tegemezi.
Wewe ni tegemezi.
Mwambie wewe ni tegemezi.
Wewe ni tegemezi.
Nimekuombea mwezi wa 7.
Ndio.
Mungu akufanye uwe na neema peke yako kwa jina la Yesu.
Napokea, napokea.
Ndani ya mwezi wa 7 nenda ukajitegemee mwenyewe.
ndio, Napokea.
Utafanya biashara ndogo na itakuzalia baraka nyingi kwa jina la Yesu.
Napokea, napokea.
Utafuga kuku zitaenda.
Yes.
Utalima utavuna kwa jina la Yesu.
Kabisa. Ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana. Yes.
Hiyo ni neema ya kwanza ambayo Mungu alimpa mwanadamu.
Ndio.
Neema kujitegemea we mwenyewe.
Amen.
Uwezo wa kufanya vitu vikaenda.
Yes.
Kwa nini? Wanyama walipewa akili ila hawajapewa ufahamu. Binadamu ana ufahamu wa kuyatambua yale mazingira kwamba hapa nikifanya hiki nitapata chakula.
Hapa nikifanya hiki nitapata fedha. Sema tena amina. Nikifanya hiki na hiki na hiki na hiki nitapata fedha na nitaendesha maisha yangu. Mungu alimpa kila mmoja. Mzee nilikuwa namuongelea si huyu hapa. We mzee utakufa haraka wewe. Kaa hapo mzee, kaa pale. Bahati yako pressure imeshuka, basi mzee mno sitakupa mic. Nimekuonea huruma. Hebu piga makofi mazuri kabisa. Sema amina upate kubarikiwa. Moja ya kitu, ufahamu wa kuendesha maisha yako. Sema amina. Sasa hivi tuna akili ambayo imekamata watu wanaharibikiwa. Mwanamama, yani mama na akili zake timamu, anachukua simu anaandika namna ya kuishi na mume. Namna ya kunini? Ya kuishi na mume. Yaani yeye na mume ameolewa, alafu akajifunze kwa binti mwingine, yule mama mwingine ndo amuelekeze yeye namna ya kuishi na mume. Uone umelogwa wewe. Aya, wewe ulikuwa unafanya biashara ya kwako, labda biashara ya nyanya ama biashara ya vitunguu ama biashara ya mkaa. Unaanza kuiga anachofanya mwingine, kisa yule amefanikiwa. Ndio maana tunafilisika. Ndio maana mambo yanaharibika.
Amin.
Kwa nini? Wakati mimi ninauza mkaa na maisha yanaenda, ukigeuka ukiona mzee Macha amefuga kuku na kuku amekuwa ameuza amepata faida, unaenda kumwambia umefanyaje fanyaje mpaka kuku amekuwa? Bwana mimi nimejenga banda nini, na wewe unaenda kununua mabroiler unaweka pale, yanakula miezi, alafu ya blow tufe, yanakufa yote, unapata hasara. Unapata nini?
Hasara.
Usiseme umelogwa. Je, Mungu alikuandikia ufanye biashara? Ukisoma Samueli wa kwanza 9 mstari wa 9, andiko linasema watu walipotaka kwenda kuuliza neno kwa Mungu walisema twende kwa muonaji. Kwa nini usifanye kitu bila Mungu kuruhusu? Bila Mungu kuwepo kwenye maisha yako utafilisika, utaharibikiwa. Lazima uulize, jameni, hii ardhi ninayoenda kufanya. Cha kwanza, watu wengi wanakosea. Ameanzisha biashara hapa, ameuza miezi mitatu, akiona haina wateja ndo anakuja kusema ba mchungaji, naomba niangalizie biashara. Hatua ya kwanza, uliza, hivi ardhi nilipoweka biashara pale ni ardhi yenye baraka? Ni ardhi yenye neema? Usikute ile ardhi ina giza, kwa sababu pana giza pale na biashara yangu imekuwa nini? Giza. Yupo anayenielewa aseme amina. Hata kabla hujajenga nyumba, ukinunua, kabla hujaenda kununua kiwanja, uliza pale ninapoenda kununua pale ni salama? Usikute nikajenga nyumba pale, kumbe pale ndio madhabahu ya kichawi.
Amina.
Kila siku kaanza kuona watu wanacheza mpira uwanjani kwako. Kuna watu hapa kila wakilala ndio jua badi, kumbe vichawi vinacheza mpira. Ni madhabahu, ni mahali pao pa kukutania vikao vyao. Ni mahali pao wanapofanyia vikao.
Amina. Ndiyo.
Wewe ndio umewavamia pale. Je, uliuliza mtumishi wa Mungu hii ardhi ni salama? Mtikisa jirani, ulipojenga ni salama? Sio kujenga tu. Ulipoenda kupanga hiyo nyumba ni salama? Unakuta nani unapanga nyumba iko barabarani, ina madirisha makubwa, ina mandhari mazuri, iko ndani ya geti, maji, umeme, unajitegemea. Oh wow, bei kitonga hapa. Aliyekimbia amekimbia nini pale? Aliyekimbia amekimbia nini? Unajikuta aliyekimbia wa kwanza ameona hii nyumba ni moto, nimekalia cha moto hapa. Akisepa na wewe unakuja kumsaidia kukalia nini? Cha moto. Kwa hiyo unampokea yule maumivu, unaanza kuyapata wewe. Safi kabisa. Nani anayenielewa aseme amina? Ndoa, kuna watu walikuwa wanapendana walipokuwa wanaishi Loliondo, walivyohamia Pangani, baba yupo huku, mama yupo huku, hawapendani tena. Ardhi ya Pangani imewakataa. Kasome kitabu cha Yoshua 6 mstari wa kwanza. Anaandika Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa sababu ya wana wa Israeli. Hapana aliyetoka wala hapana aliyeingia. Unaweza ukaenda mahali kumbe ndio kifungo chako kiko pale. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, kuanzia sasa kila gereza la mabaya, kila gereza la laana, leo leo lile gereza linaniachia kwa jina la Yesu. Piga makofi mazuri kabisa. Jumapili nilitoa ushuhuda mmoja hapa. Nikasema dada mmoja alikuwa anataka kuweka genge, aweke nyanya na vitunguu. Wangapi wanakumbuka ule ushuhuda? Na yule dada akaenda akanisema sana, kwa mchungaji nusu nitaje. Nikamwambia hapana, mimi nisingekutaja. Mimi nina breki. Baba yani nusu nitaje. Uliposema mimi niko nimekaa upande huu, roho ilifanya paa, nikaja utanitaja wangenicheka. Nikamwambia bora uchekwe lakini upone. Sema amina. Yule dada ameona pale mtaa mzima hakuna genge. Yeye kajifanya mjuaji, kaenda kuweka nini? Genge. Bahati nzuri alipopewa tu ile pesa na mume wake, usiku aliota. Akaota kwenye genge kuna wale wadudu wa chooni wale ambao kitu kikioza wanatoka wale mafilifili yale pale, ndo akawaona wengi pale. Akakimbia akaja huku, baba mchungaji, nimeota hivi hivi. Nikamwambia ukiweka pale utafilisika, vyote vitaharibika. Akaenda kusema sijaona kama pana nyanya pale, ila genge ndio lina nini? Lina shida. Kwa nikijumua nyanya nitauza. Aya, kapata mteja huyu na yeye ni wa mkopo, hakulipa keshi. Sijui kama alimlipaga ama alimsamee, mimi sijui. Lakini kakopa nyanya mtu huyu, zote amepikia na nyingine kuoza, vitunguu vipanda nje. Safi. Lakini kama angesikia mtumishi wa Mungu angepata hasara. Siku moja alinifuata sala yule pale. Baba, nataka nifuge. Nataka nini? Nifuge, naomba kaniangalizie aina ya kuku naofuga ni hii. Nikamwambia sawa, ngoja niende. Hela iko tayari mzee. Nikamwambia hamna shida mama, ngoja niende, sina hela. Nikaenda nikacheki. Nilipoenda kucheki, Yesu akaniambia hawa kuku watafuga, wataishi mwezi wa kwanza, wa pili wanakufa. Manake ni hasara ya chakula hiyo. Na kuku wanakula, rafiki yangu. Tuulize sisi tuliofuga kuku wanakula. Ni mchwa na nusu wale. Yaani usiku analala mchana, usiku anaamka anakula, akilala tena akiamka anakula. Hawashibagi wale. Sema tena amina. Nikamwambia mama, ukifuga utapata hasara. Aliacha pale pale. Na asingesikia angeingia kwenye kitu. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, kila kifungo na mipaka ya ndani ya familia, sema kuanzia sasa inaniachia kwa jina la Yesu. Kitabu cha Ezekieli 8 mstari wa 8. Ezekieli 8 na mstari wa 8. Ezekieli 8 na mstari wa 8. Inasema namna hii: ndipo akaniambia, mwanadamu, toboa sasa katika ukuta huu. Nami nilipotoboa, tazama pana mlango. Kitu kinachoongelewa ni ukuta. Sema amina. Nimetoa mfano, mimi nikienda pale kuna ule ukuta, hata kama ule ukuta upo ni mfupi, ili mradi ni ukuta, ni kizuizi, huwezi kuvuka. Wengi wamewekewa ukuta wanashindwa kuvuka. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, aliyekamata maisha yangu. Nani anaongea kidogo? Sema Bwana Yesu, aliyekamata maisha yangu akayajengea kizuizi, aliyekamata milango ya uchumi wangu akajenga ukuta, aliyekamata mlango wa afya akajenga ukuta, aliyekamata mlango wa elimu akajenga ukuta. Sema kuanzia sasa ule ukuta wa kichawi unabomoka Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ule ukuta wa kiganga unabomoka kwa jina la Yesu.
Ule ukuta wa kiganga unabomoka Kwa jina la Yesu.
Ule ukuta wa laana unabomoka kwa jina la Yesu.
Ule ukuta wa laana unabomoka Kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, aliyezuia familia yangu, watoto wangu kuinuka, ashushwe yeye kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, aliyezuia familia yangu, watoto wangu kuinuka, ashushwe yeye Kwa jina la Yesu.
Piga makofi mazuri kabisa.
Amen.
Kitabu cha Isaya 45 mstari wa 2 na wa 3. Isaya 45 mstari wa 2 na wa 3. Isaya 45 mstari wa 2 na wa 3.
Isaya 45 mstari wa 2.
Ndio.
Roho Mtakatifu atusaidie kulielewa neno. Neno la Bwana linasema, nitakwenda mbele yako, na kupasawazisha mahali palipo paruza,
Ndio. Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza.
Nitavunja vipande vipande,
Nitavunja vipande vipande Inua mikono yako juu, sema kila mlango wa upinzani.
milango ya shaba. Kila mlango Wa upinzani.
Sema kwa sauti, kila mlango, kila mageti yaliyozuia baraka zangu, ile milango inavunjwa vunjwa kwa jina la Yesu.
Kila mlango, kila mageti yaliyozuia baraka zangu, ile milango inavunjwa vunjwa Kwa jina la Yesu.
Paza sauti, sema leo ile milango ya kichawi inavunjwa vunjwa kwa jina la Yesu.
Leo ile milango ya kichawi inavunjwa Kwa jina la Yesu.
Sema roho za magonjwa zinavunjwa vunjwa kwa jina la Yesu.
Roho magonjwa zinavunjwa vunjwa Kwa jina la Yesu.
Sema roho za umaskini zinavunjwa vunjwa kwa damu ya Yesu.
Roho za umaskini zinavunjwa Kwa damu ya Yesu.
Sema roho za kukataliwa zinavunjwa vunjwa kwa jina la Yesu.
Roho kukataliwa zinavunjwa vunjwa Kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi na vigelegele ya shangwe kabisa. Yes.
Mstari wa 3.
Mstari wa 3 unasema, Nami nitakupa hazina za gizani,
Ndio. Nami nitakupa hazina za gizani
na mali zilizofichwa mahali pasiri.
Unaona?
Amen.
Baada ya Yesu kwenda kuvunja vunja vipande vipande malango ya chuma.
Ndio.
Sema tena amina.
Amina.
Ukivunja ule ukuta, unapata hazina ambazo zilikuwa zimefichwa Kuna watu pesa zao zimekaliwa gizani.
Hey. kabisa. Kabisa.
Ndani ya semina hii zinarejeshwa kwa jina la Yesu.
Yes.
Kuna watu afya zao zimewekwa gizani, zinakuja kwa jina la Yesu.
Kabisa.
Kuna watu amani ya ndoa imepotea, inakurejea tena kwa jina la Yesu.
Imepotea. Napokea, napokea.
Piga na makofi mazuri kabisa.
Amina.
Nani ameanza kunielewa aseme amina.
Amina.
Hebu uanze mstari wa 2 alafu nenda na watatu. Na Yesu akubariki sana. Ehe.
Roho Mtakatifu atusaidie kulielewa neno.
Ndio.
Neno la Bwana linasema, Nitakwenda mbele yako.
Linasemaje? Nitakwenda mbele yako. Inua mikono sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Paza sauti sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Lipuka kama radi sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Ninakuomba.
Ninakuomba.
Nenda mbele yangu.
Nenda mbele yangu.
Kwenye biashara yangu.
Kwenye biashara yangu.
Kwenye familia yangu.
Familia yangu.
Kwenye shamba langu.
Shamba langu.
Kwa watoto wangu.
Watoto wangu.
Sema sitaki kutembea mwenyewe.
Sitaki Kutembea mwenyewe.
Ninakuomba Mungu wa Israeli, nenda mbele yangu ukanisaidie kuwaponda ponda maadui zangu, unisaidie kuwaponda ponda wachawi kwa jina la Yesu.
Ninakuomba. Mungu wa Israeli. Nenda mbele yangu. Ukanisaidie Kuwaponda ponda maadui zangu. Ukanisaidie kuwaponda ponda wachawi Kwa jina la Yesu.
Endelea. Ehe.
Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza.
Nitakwenda mbele yangu Na kupasawazisha palipo paruza. Kwa nini wewe kila unachofanya unaona pana mlima?
Hapo.
Kwa nini kila unachofanya kina upinzani?
Hapo.
Yesu aende asawazishe kwa jina la Yesu.
Kabisa.
Yesu aende asawazishe kwa jina la Yesu.
Amina.
Yesu aende asawazishe kwa jina la Yesu.
Amina.
Inawezekana unakataliwa.
Ndio.
Roho ya kukataliwa isawazishwe.
Yes.
Uanze kukubalika tena kwa jina la Yesu.
Napokea.
Inawezekana unachukiwa, unasemwa vibaya. Roho ya kusemwa vibaya isawazishwe kwa jina la Yesu. Uanze kutamkwa kwa mazuri. Ngoja nitamke neno moja. Ni wewe unayenitazama, wataikuta fedha kwako kwa jina la Yesu. Ni wewe unayenitazama, watakuona umepona kwa jina la Yesu. Ni wewe unayenitazama, ile roho ya kulialia inaondoka.
Mimi hapa.
Ni wewe unayenitazama, wanakuona huna kazi. Wiki hii inapoisha, nenda kapate kazi kwa jina la Yesu.
Napokea, napokea.
Namwona mtu mmoja hapa, historia yake inabadilika.
Yes.
Yesu anaenda kuwasawazisha.
Ndio.
Unapotukanwa na maadui, Yesu anasawazisha.
Kabisa.
Ulipokuwa umebambikizwa magonjwa, Yesu anasawazisha.
Kabisa.
Yesu anasawazisha.
Kabisa.
Hebu inua mikono, sema Yesu anasawazisha.
Yesu anasawazisha.
Sema kwa watoto wangu, Yesu anasawazisha. Kwenye biashara yangu, sema Yesu anasawazisha. Sema Yesu anasawazisha.
Ninaona biashara mama mmoja ina wateja.
Ndio.
Yesu anasawazisha kwa jina la Yesu.
Napokea, napokea.
Yesu anasawazisha kwa jina la Yesu.
Napokea, napokea.
Yesu anasawazisha kwa jina la Yesu.
Napokea, napokea.
Na anaposawazisha, historia yako inabadilika.
Ehe.
Nenda kawe kichwa kwa jina la Yesu.
Kabisa. Napokea, napokea.
Historia yako inabadilika na wewe utajwe miongoni mwa watu wazuri.
Ndio. Kabisa.
Asiyekupenda aende akaone aibu kwa jina la Yesu.
Yes. Kabisa, kabisa, kabisa.
Lielewa hilo neno.
Ndio.
Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha.
Hey. Ndio.
Yesu akuandalie mahali pazuri. Yesu akuandalie mahali pazuri.
Napokea.
Yesu akuandalie mahali pazuri.
Amina. Amina.
Yesu akuandalie mahali pazuri.
Amina.
Roho ya huzuni huzuni iondoke kwa jina la Yesu.
Amina.
Piga na makofi mazuri kabisa.
Yes.
Semina hii, pale ulipoona majeraha, inawezekana ni moyo umeumizwa na majeraha.
Ndio. Hey.
Yesu ausawazishe, aponye majeraha kwa jina la Yesu.
Ndio. Kabisa. Yes.
Yesu asawazishe, aponye majeraha kwa jina la Yesu.
Ndio. Kabisa.
Inawezekana watoto wako wanafeli shuleni, wanatengeneza majeraha kwako.
Hey. Ndio.
Yesu asawazishe kwa jina la Yesu.
Hey. Kabisa kabisa.
Inua mikono yako, sema leo leo nasawazisha vile vilima, vile vilima na mabonde, nasawazisha kwa jina la Yesu.
Leo leo nasawazisha vile vilima, vile vilima na mabonde, nasawazisha kwa jina la Yesu. Sindikiza na makofi na vigelegele kwa Bwana. Yes.
Kwa nini semina hii isiache alama kwako?
Kabisa.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Yule aliyekufunga na yeye afungwe.
Ndio. Yes.
Na kifungo kizuri cha wiki hii, aliyekutesa atupishe Bwana afe kwa jina la Yesu.
Ndio. Hey. Kabisa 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 kabisa.
Atupishe.
Yes.
Inawezekana ni mtaani wanakuokotea nyayo kila siku, yaani ukikanyaga hapa wanaokota nyayo.
Ndio. Hey. Ndio.
Wafe kwa jina la Yesu.
Kabisa.
Wafe kwa jina la Yesu.
Kabisa.
Ninatamka kama mtumishi wa Mungu, yeyote anaenda kinyume na wewe atupishe kwa jina la Yesu.
Ndio. Hey. Wewe wewe.
Atupishe kwa jina la Yesu.
Kabisa. Yes.
Sema tena amina.
Amina.
Wataulizana, unatumia mganga gani wewe?
Ndio. Ehe.
Wataulizana, umeenda kwa mganga gani wewe?
Ndio. Ehe.
Wataulizana, uko chama gani wewe?
Ndio. Chama gani?
Mbona sasa hivi umebadilika unapendeza?
Hey.
Au umeingia Freemason?
Eti.
Utaambia Freemason yangu ni Yesu.
Yesu.
Freemason yangu ni Yesu.
Yesu yo.
Wataulizana, huyu anatumia nini huyu?
Hey. Nini huyu?
Mbona sasa hivi anang'aa?
Eti.
Damu ya Yesu imenisawazisha kwa jina la Yesu.
Yes. Amina, amina, amina.
Nani yuko hapa aseme tunasawazisha?
Nasawazisha.
Nani yuko hapa aseme tunasawazisha?
Sawazisha.
Unajua hata kama ni mlima, ukisawazishwa historia ya mlima inaisha.
Ndio. Kabisa.
Panasahaulika.
Yes.
Pana nini?
Panasaulika.